Oh, basi na leo mara ghafla jamaa wetu Kelvin anajikuta kwamba basi ameweza kuingia chumbani kwa bibi Amira na bibi alikuwa hajavaa kitu chochote. Basi jamaa wetu akashangaa sana kwa sababu bibi alikuwa amevaa sexy sana ingawaje ni nguo za kulala. Hapo hapo Bella pia alikuwa anaingia na bibi msanii. Basi wakashangaa pozi ambalo walikuwa wamempata jamaa wetu Kelvin pamoja na bibi Amira, lakini jamaa wetu Kelvin basi hakukuwa na intention mbaya. Basi na kumbe hapa shuleni kuna msala ambao umeweza kumpata jamaa wetu Jonathan. Basi na walikuwa wanashindwa vile ambavyo wataweza kumsaidia jamaa wetu Jonathan kwa sababu ulikuwa ni msala ambao ulikuwa serious sana hadi wao wenyewe walikuwa wanashindwa vile ambavyo wataweza kuliendo. Basi kitu ambacho nitakusini uweze kusubscribe ili tuweze kuungana nawe kwenye hii sehemu yetu ya 4. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Mombasa, Congo, kila mahali. Big up sana. Na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau pia kupita pale YouTube na uweze kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi na usisahau pia kuacha maoni yako hapo kwenye comment section na tutaweza kuyasoma. Basi na wacha tuende kuungana nawe kwenye hii sehemu yetu ya 4. Basi tunaanzia hapa mahali ambapo jamaa wetu Jonathan basi alikuwa na bibie Beauty. Basi na walikuwa wanaendelea kupiga story kwa sababu bibie Beauty basi anaendelea kujipendekeza kwa jamaa wetu Jonathan. Ingawaje hatujajua ni kitu gani ambacho bibie Beauty anachotamani kumfanyia Jonathan, lakini ni mtu ambaye anaendelea kuwa karibu na Jonathan. Na huko upande wa pili kuna huyo bibi ambaye alikuwa anamzuia Amira pamoja na Bella kuweza kumwangalia jamaa wetu Kelvin, lakini Amira pia alikuwa ashituki na kitu ambacho alikuwa anaendelea kumfahamisha kwa sababu walikuwa wanamwambia kwamba hawataki aweze kukua karibu na wao. Na kumbe huyo bibi ambaye anayewazuia ama huyo bibi ambaye anayeshare hostel pamoja na huyo bibi msanii, kumbe ni mtu ambaye anayeshiriki kwenye vitu za majini. Basi na kuna bibi ambaye alikuwa amekuja kuingia kwenye hicho chumba kwa bahati mbaya, lakini akaweza kuwapata kwenye hiyo hali. Na kwa upande wa pili bibi Bella basi alikuwa anaongea na kakake, na ni watu ambao huwa hawaelewani na kakake. Basi alikuwa anamfokea kakake kwa nini aliweza kumruhusu mamake akuje kumfanyia surprise huko shuleni na kumfahamisha kitu chochote, kwa sababu baada ya mamake kukuja basi ameweza kumpeleka mbio na bibie Bella basi alikuwa anashangaa kwa nini kakake hakuweza kumwambia kama mamake basi alikuwa anakuja hapa shuleni kwao. Basi hicho kitu kilimuuma sana bibie Bella, lakini Amira alikuwa anamfahamisha Bella kwamba basi asiweze kukasirikia kakake, lakini aweze kuchukulia kila kitu kwamba iko tu sawa. Basi na baadaye wakachukuana waweze kuenda mahali ambapo wao walikuwa wanataka kuenda. Na hapo hapo bibi ambaye alikuwa anawazuia kumuona jamaa wetu Kelvin pia yeye alikuwa anaingia na rafiki yake. Basi na ni watu ambao wanawachukia bibi Bella pamoja na bibi Amira kwa sababu wako karibu na jamaa wetu Jonathan, na wao walikuwa wanatamani kuwa karibu na Jonathan, lakini walikuwa hawajapata hiyo nafasi. Ndio maana waliendelea kumchukia bibi Amira pamoja na bibi Bella kwa sababu hiyo nafasi ambayo wako nayo kwa Jonathan ambao wao wameshindwa kupata. Hicho ndio kitu ambacho kinachowafanya basi wawachukie. Na baadaye walikuwa wanaendelea kufikiria vile ambavyo walivyopatana na Kelvin hadi akamfahamisha Kelvin kwamba anataka kuwa karibu na yeye, lakini Kelvin akakataa. Basi na hicho ndio kitu ambacho kinachomfanya basi huyu bidada amchukie sana bibie Amira pamoja na bibie Bella. Basi alikuwa anamfahamisha yule rafiki yake kwamba yeye alikuwa amemtamani Kelvin, lakini Kelvin akamkataa kwa sababu ya bibie Amira. Basi ndio maana anamchukia sana bibie Amira. Lakini kwa upande wa pili kwa jamaa wetu kwa bibie Amira pamoja na bibie Bella, basi wao walikuwa wanaendelea kuoneshana mavazi kwa sababu kuna tukio ambalo liko karibu kutokea hapa shuleni kwao. Basi ni tukio la maonesho. Basi ndio maana walikuwa wanaendelea kutafuta mtandaoni nguo ambazo watakaovaa ili waweze kutokelezea vizuri. Basi walikuwa wanamfahamisha bibi msanii pia kwamba basi aendelee pia kuwasaidia kuangalia nguo ambalo watakao wekelea ambalo ni kale. Lakini huku kwa bibi Beauty bado yeye alikuwa anaendelea kujipendekeza kwa jamaa wetu Jonathan. Ingawa Jonathan pia hajashitukia kitu ambacho huyu bibi Beauty anatamani, lakini basi anaendelea kuwa naye karibu kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ni bibi tu ambaye anamshobokea, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Basi na bibi Beauty yeye alikuwa hajakomea hapo, lakini Alikuwa anamchukua jamaa wetu ili aweze kumpeleka mahali ambapo alikuwa anataka yeye. Basi na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Kelvin, yeye alikuwa anaendelea zake kupata tambi. Basi alikuwa anaendelea kukula, anamfahamisha Bella kwamba pia aweze kukula, lakini Bella anakataa. Hapo hapo jamaa wetu Jonathan basi alikuwa ameingia pamoja na bibie Beauty. Basi wakati Bella alimuona alishangaa kwa sababu bibie Beauty ni mtu ambaye ako karibu sana na jamaa wetu Jonathan siku hizi, hadi Jonathan huwa hawazingatii tena. Basi hicho kitu kilikuwa kinamuuma sana bibie Bella kwa sababu bibie Bella anakuanga anamkubali sana Jonathan. Basi ikabidi amuite Jonathan nje ili waweze kuongea. Basi baadaye akaanza kumuuliza Jonathan kwa nini siku hizi hawazingatii na huwa anazingatia huyo bibie Beauty peke yake na huwa hawapei tena time. Lakini Jonathan anamfahamisha kwamba basi bibie Beauty ni rafiki tu na hakuna kitu ambacho kinachoendelea. Lakini Bella anamfahamisha kwamba siku hizi huwa anakuwa karibu na Beauty peke yake. Basi baadaye walikuwa huko darasani na wakaita watu waanze kujionesha na walete maidia zao ambazo watakazozitumia kwenye hilo tukio ambalo wanaliandaa. Basi baadaye yule bibi ambaye anayemchukianga bibie Bella pamoja na Amira ilikuwa time yake ya kwenda, basi akatoa picha ambayo yeye alikuwa anatamani, na baadaye ilikuwa ni muda wa bibie Amira pia kwenda kusema kitu ambacho pia yeye anatamani kufanya kwenye hilo tukio ambalo lina karibia kwenda kutendeka. Basi baadaye bibi Amira pia akapita mbele kwa sababu yeye ni mtu ambaye amekaa hapa shuleni sana. Basi speech ambayo aliyoitoa na idea ambayo aliyoitoa, basi watu wote walikuwa wanaungana naye kwa sababu alikuwa ametoa idea ambayo ina make sense kulingana na hiyo ambayo huyo bibi ambaye anayemchukia alikuwa ametoa. Basi baadaye huyo bibi ambaye anayemchukianga, basi baadaye akaenda kumpata Amira na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye anayejiweka kipaumbele sana hapa shuleni, lakini tukio ambalo atakalomfanyia bibi Amira basi yeye mwenyewe atatulia na hatakuwa anajiweka tena kama mtu ambaye anayetamani kuwa mbele. Basi na baadaye huyo bibi akaanza kumfahamisha rafiki yake kwamba yeye atampea Amira adabu kwa sababu Amira ni mtu ambaye anayependwa hapa sana. Basi na baadaye Amira akakuja kupatana na Bella, alikuwa anamuelezea Bella kila kitu, lakini Bella anamfahamisha kwamba yeye asiweze kujali na asiweze kuzingatia mambo ambayo huyo bibie anayoyataka. Basi baadaye kwa upande wa pili kwa jamaa wetu Jonathan, basi simu ya Kelvin ilikuwa inaita sana, lakini Kelvin alikuwa yuko. Basi jamaa wetu Jonathan akaenda kuchukua hiyo simu ili aweze kusikia ni nani ambaye alikuwa anapiga. Basi na baadaye alishukua baada ya kumfahamisha tu kwamba Kelvin hayuko, lakini mtu ambaye aliongea alikuwa ni mamake na Kelvin. Basi na akaanza kuteta kwamba hataki Kelvin akuwe anampigia pigia simu kwa sababu basi Kelvin atafanya mamake aweze kuachwa mahali ambapo alipokuwa ameoleka, kwa sababu sasa alikuwa ameshaolewa na mtu mwingine. Basi baadaye Jonathan akamfahamisha kwamba simu yako ilikuwa imepigwa na mtu ambaye alikuwa anapiga, basi ilikuwa ni mamako. Basi akamfahamisha kwamba achana nayo, basi nitampigia baadaye. Lakini baadaye Jonathan akamuuliza kwamba lakini wakati nilishika hiyo simu aliweza kufoka sana, alikuwa anadai kwamba hataki kuwe anampigia simu tena kwa sababu anadai kwamba kila mara ambapo unapompigia simu basi utafanywa kwamba aweze kuacha na mwanaume ambaye anayeishi kwa muda huu. Lakini Kelvin hakujali, alimwambia Jonathan kwamba wewe usijali na kitu ambacho anachokiongea kwa sababu huyo ni mamangu, basi najua vile ambavyo nitakavyoongea na yeye. Basi baadaye huku kwa bibie Bella pamoja na Amira walikuwa wanaendelea kupanga mipango zao za vile ambavyo watakaovaa. Basi na walikuwa wamepanga siku ya leo waende kununua mavazi ambayo watakayo ivaa hiyo siku ya hiyo tukio. Basi na kumbe huko mahali ambapo walikuwa wameenda kununua nguo, huyo bibi ambaye anayewachukianga pia yeye alikuwa ameenda kutafuta nguo. Basi baada ya kupatana huku, huyo bibi alikuwa anaendelea kutupa maneno yake ya ovyo, lakini bibi Bella akamfahamisha Amira kwamba yasiweze kumzingatia huyo bibi, basi na aweze kuchukua kitu ambacho kilichowaleta, kwa sababu bibi Bella yeye si mnyonge kama bibi Amira, kwa sababu bibi Amira yeye ni mtu ambaye huwa ongee na wabidada sana, lakini bibi Bella yeye ni mtu ambaye akiongeleshwa pia yeye huwa anarudishwa, kwa sababu yeye hajalelewa kama bibi Amira. Basi bibi Amira yeye ni mwoga, lakini bibi Bella yeye ni mtu ambaye ashobokei kuonewa. Basi baadaye bibi Bella pamoja na Amira wakaweza kuchukuana ili waweze kurudi. Na kwa upande wa pili kuna huyu kijana mwingine ambaye alikuwa anamfuata bibie msanii na kumfahamisha kwamba basi anataka waweze kukuwa na ukaribu, lakini msanii anamfahamisha kwamba yeye hataki ukaribu na mtu yoyote. Lakini jamaa alikuwa anamfahamisha kwamba yeye anataka waweze kukua karibu, lakini bibi msanii akakataa. Basi alikuwa hataki kukua na ukaribu na huyo jamaa. Na huku upande wa pili kwa Beauty, yeye aliendelea kutengeneza ukaribu na jamaa wetu Jonathan. Basi na Jonathan pia ameshamwamini bibie Beauty na kuamini kwamba basi wao ni marafiki, na bibie Beauty alikuwa anaendelea kujisnap wakiwa kwenye gari. Huku upande wa pili kwa jamaa wetu Kelvin bado alikuwa Anaendelea kuchapa kazi yake ya hoteli kama kawaida. Baadaye bibie Amira pamoja na Bella wakaenda kutafuta chakula. Jamaa wetu akaanza kuwatania kwamba chakula kimeisha, basi hajui kwamba atawapea nini, lakini alikuwa anawatania bibi wetu Amira pamoja na Bella kwa sababu sasa jamaa wetu at least anakuanga karibu na wao, si kama kitambo. Ukikumbuka kwenye episode ya kwanza tukianza, basi ni mtu ambaye alikuwa hataki kuongea na watu sana, lakini sasa hii at least wanaongea na wao. Basi baadaye wakapewa chakula ambacho walichokuwa wanakihitaji. Baadaye jamaa wetu Jonathan pia alikuwa anaingia na bibie Beauty. Basi ni mtu ambaye kila mahali ambapo waliko lazima bibie Beauty pia akuwepo. Basi baadaye bibie Bella yeye alikuwa anajihisi vibaya, lakini hawezi onyesha kwa sababu hajawahi ambia jamaa wetu Jonathan kama anakuanga na hisia na yeye. Basi baadaye alikuwa anavunga kwamba anaongea na bibie Beauty kama kawaida, lakini wakati walienda kupatana na bibie msanii walikuwa pia wanaendelea kupiga stori zao. Basi baadaye Kelvin akaenda kuongea na mamake, alikuwa anamfahamisha kwamba ameshaumisi, lakini mamake anamfahamisha kwamba yeye hataki jamaa wetu Kelvin akuwe anampigia simu. Basi mamake akimuhitaji atakuwa anampigia simu yeye mwenyewe, kwa sababu Kelvin akiendelea kumpigia simu basi atasababisha kwamba mamake aweze kuachwa na mwanaume ambaye ameoleka na yeye kwa sasa hivi. Basi hataki huyo mwanaume aweze kujua kwamba basi Kelvin ni mwanae. Basi na Kelvin hicho kitu kilikuwa kinamuuma sana, alikuwa anamfahamisha mamake kwamba ameshamumisi, lakini mamake anamfahamisha kwamba basi yeye mwenyewe akimuhitaji basi atakuwa anampigia, lakini hataki Kelvin akuwe anampigia. Basi na akamfahamisha kwamba mume wake amekuja, itabidi aweze kukata simu. Basi na akakata simu. Kelvin alikuwa anarudi ndani kwa hostel kwa unyonge. Basi na baada ya kufika ndani alikuwa amepata huyo kaka jambazi kwamba alikuwa amemsubiria huyo ambaye alikuwa amemfahamisha kwamba waweze kujiunga na yeye, lakini Kelvin akakataa. Basi huyo jambazi alikuwa amekaa hapo kwenye meza la jamaa wetu Jonathan. Basi alikuwa ameekelea miguu juu, hana hili wala lile. Basi na wakati Kelvin aliingia akaanza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya hapa ndani, lakini huyo kaka jambazi anamfahamisha kwamba yeye atulie na kwamba asiweze kumfuatilia ama kumkaribia, kwa sababu alikuwa amemfahamisha kwamba waweze kujiunga na wao, lakini Kelvin akakataa. Ndio maana amekuja hapa ndani. Basi na amekuja kumuonya jamaa wetu Kelvin na kumfahamisha kwa mara ya mwisho kwamba anataka wajiunge na wao, kwa sababu wakiweza kujiunga na wao basi wataweza kiurahisi sana kumpata jamaa wetu Jonathan. Basi na wakiweza kumpata Jonathan basi hizo ni pesa ambazo watakuwa wanaanza kuunda, kwa sababu Jonathan ni pesa. Kwa sababu wakimpata Jonathan basi wataweza kumpigia gavana simu na kumfahamisha kwamba wanataka mtaji wowote, basi na babake ataweza kuutoa. Lakini huyu jambazi alikuwa ajui kwamba basi Jonathan ni mdogo wake na jamaa wetu Kelvin, lakini ingawaje Kelvin hajawahi mwambia Jonathan. Lakini huyu kaka jambazi alikuwa anamfahamisha kwamba basi anataka Kelvin aweze kujiunga na wao ili waweze kufanya kazi pamoja. Isipokuwa hivyo basi kitu ambacho watakachomfanyia Kelvin yeye mwenyewe hatakuja kuamini. Lakini Kelvin ni mtu ambaye pia anajiamini na mjasiri sana, basi alikuwa atishiki na maneno ambayo huyu kaka jambazi alikuwa anamwambia. Lakini hapo hapo jambazi akainuka na kumfahamisha Kelvin kwamba itabidi aweze kufikiria maneno ambayo amemwambia, kwa sababu asipofikiria maneno ambayo aliyomwambia basi kitu ambacho kitakachomtokea Kelvin yeye mwenyewe asikuje kujutia, kwa sababu yeye amemfahamisha kwamba aweze kujiunga na wao, amekataa. Basi ataweza kumfanyia kitu chochote ambacho anachotaka kumfanyia. Basi na itabidi Jonathan aweze kukua makini sana, kwa sababu akiweza kuingia kwenye 18 zake basi ni hivyo. Basi na akaweza kumpiga Kelvin kwenye bega na kumfahamisha kwamba yeye anaenda, lakini akirudi kurudi yake itakuwa vibaya, kwa sababu kitu ambacho atakachomfanyia Kelvin yeye mwenyewe hatakuja kuamini. Basi na baadaye huku upande wa pili Jonathan yeye alikuwa ameenda zake sherehe pamoja na Beauty. Basi na wakati walikuwa wamekuja kuchukua Beauty ili waweze kuenda, jamaa wetu alikuwa ameacha simu yake ndani. Na huku upande wa pili Kelvin alikuwa anashangaa sana kwa sababu masaa alikuwa ameshaenda sana na jamaa wetu Jonathan basi hajarudi. Basi alikuwa anashangaa basi itakuwa ni huyo jambazi ndio mtu ambaye aliyemteka Jonathan na kuenda na yeye. Kila mara akimpigia alikuwa ashiki simu, na Jonathan alikuwa ameacha simu yake kwenye gari. Basi ndio maana kila mara akipigiwa simu alikuwa hapokei. Basi jamaa wetu Kelvin alikuwa anashangaa sana kwa sababu huyo ni mdogo wake ambaye hajarudi mjengoni kwa muda kama naona, ukizingatia kwamba huyo jambazi alikuwa ametoka hapo muda si mrefu. Basi alikuwa anashindwa kwamba je, itakuwa ni huyo jambazi ndio mtu ambaye amemteka Jonathan, lakini anashindwa. Basi baadaye ikabidi aweze kufunga safari hadi huku kwenye hostel ambapo room ambayo bibi Amira alikuwa anakaa. Basi na baada ya kuingia akampata bibi Amira kwamba alikuwa hajavaa kitu chochote. Basi na baada ya kuingia akashindwa kutoka kwa sababu alikuwa ameshaingia. Baadaye akamfahamisha bibi Amira kwamba basi anamtafuta Jonathan na hajamuona, amemtafuta Jonathan kila mahali lakini hajafanikiwa kumuona. Basi alikuwa anamuuliza bibi Amira kama atakuwa amefanikiwa kumuona jamaa wetu Jonathan. Hapo hapo bibie Bella pamoja na msanii pia walikuwa wanaingia, wakaweza kushangaa kwamba ni kitu gani ambacho Kelvin amekuja kufanya kwenye room lao. Baadaye akawafahamisha kwamba basi alikuwa anamtafuta Jonathan lakini hajamuona. Basi baadaye ikabidi waanze wote kusaidiana kumtafuta Jonathan kwa sababu masaa yameshaenda, basi na hawajafanikiwa kumuona. Basi baadaye wakapatana wote na kuanza kumtafuta Jonathan, lakini walikuwa hawafanikiwi kumpata jamaa wetu Jonathan. Basi walimtafuta kila mahali lakini hawakufanikiwa kumpata. Baadaye wakajiambia kwamba basi itakuwa ni vizuri wote waende kupumzika na baadaye siku ya kesho waweze kwenda kumtafuta jamaa wetu Jonathan, kwa sababu sasa wametafuta kila mahali kwenye hostel lakini hawajafanikiwa kumuona. Basi baadaye bibie Amira pamoja na Bella ikabidi warudi ndani na kuanza kuulizana kwamba jamaa wetu atakuwa ameenda wapi, lakini wote walikuwa wanashangaa kwa sababu si kawaida jamaa wetu Jonathan. Basi baadaye bibi wetu Bella alikuwa anamtania Amira kwamba leo ameweza kufanya kitu chochote na Kelvin, lakini anakataa kwa sababu hakuna kitu ambacho walichofanya na jamaa wetu. Basi baadaye Kelvin alikuwa anaendelea zake kusali na hapo ndo jamaa wetu alikuwa anaingia. Basi na imeshakuwa alfajiri. Basi alikuwa anashangaa sana kwamba jamaa wetu atakuwa ameenda wapi, lakini anamfahamisha kwamba basi alikuwa zake party pamoja na Beauty na sasa ndo amekuwa anarudi. Basi anamuuliza kwamba simu yake alikuwa ameweka wapi, lakini anamfahamisha kwamba simu yake alikuwa ameweka kwenye gari. Basi hakukuwa anasikia. Akamuuliza kwamba kifungua gari iko wapi, basi akamwambia kwamba kifunguo iko hapo kwenye begi lake na amerudishwa hapa nyumbani kwao na rafiki ambaye alikuwa pia na gari, kwa sababu siku ya jana basi zilikuwa zimeshika sana hadi hakukuwa anaweza kuendesha gari. Basi akajitetea hapo, lakini jamaa wetu Kelvin alikuwa anamwangalia anashangaa kwa sababu ni mdogo wake, lakini yeye tabia zake na zake ni tabia ambazo haziendani. Basi jamaa wetu Kelvin akamfahamisha kwamba basi siku nyingine akienda basi akuwe anazingatia kuaga na kufahamisha watu mahali ambapo walipokuwa wameenda, kwa sababu walikuwa wanamjali na kumtafuta. Basi baadaye bibi Amira pamoja na Bella wao walikuwa wanaendelea zao kucheza hapa ndani. Basi na baadaye huyo bibi ambaye basi na leo mara ghafla bibi Amira wakati alikuwa anaenda zake akapatana na bibi na kumfahamisha kwamba jana kuna tukio ambalo Jonathan alilifanya. Basi na ile tukio ambalo Jonathan alilifanya basi ni tukio ambalo litawashangaza sana kwa sababu si tabia Jonathan, lakini ako na msala hapa shuleni, basi ni kama atahitajika kwenye ofisi la mkuu. Basi baadaye bibi Amira alikuwa anashangaa kwamba ni tukio gani ambalo Jonathan anaweza kuwa amelifanya. Basi akaenda kumwangalia Jonathan na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho alichokifanya, mbona hapa shuleni watu wanamuongelea. Basi Jonathan akaanza kuulizwa, lakini anadai kwamba hakuna kitu ambacho alichokifanya. Hapo hapo akapigiwa simu na mkuu wa shule na kumfahamisha kwamba basi anahitajika kwenye ofisi la mkuu wa shule. Basi Amira akamfahamisha kwamba hawezi enda peke yake, basi wacha waweze kuongozana pamoja na yeye ili waweze kusikia ni kitu gani ambacho jamaa wetu alichokifanya. Basi bibi Amira akaweza kuungana pamoja na yeye, lakini walikuwa bado wanajadiliana kwamba ni kitu gani ambacho atakuwa amekifanya. Lakini Amira akamfahamisha kwamba wacha waende wasikie vile ambavyo mkuu wa shule kwamba atakavyosema, basi na vile ambavyo atakavyosema ndio itawapea mwangaza kujua ni kitu gani ambacho jamaa wetu Jonathan alichokifanya. Basi baadaye akafahamisha kwamba kuna issue ambayo jamaa wetu Jonathan aliyoifanya siku ya jana pamoja na bibie Beauty. Basi kuna kitu ambacho jamaa wetu anadai kwamba alikifanya, basi na alimlazimisha bibie Beauty kufanya na yeye ngono. Basi jamaa wetu akashangaa sana kwa sababu siku ya jana yeye hakumbuki kufanya kitu chochote, lakini mipango yote imeshapangwa na jamaa wetu Jonathan anafahamishwa kwamba yeye ndo mtu ambaye alimlazimisha bibie Beauty kufanya na yeye mapenzi. Basi na jamaa wetu hicho ndo kitu ambacho alishangaa sana kwa sababu yeye siku ya jana hakumbuki kufanya na bibie Beauty kitu chochote. Na wakati walikuwa wanapatana wote, jamaa wetu akaendelea kujitetea kwamba hakuna kitu ambacho yeye anakumbuka kwamba alikifanya na bibie Beauty, lakini mkuu wa shule anamfahamisha kwamba hapa kuna hadi CCTV ambayo inaonyesha kwamba ulikuwa na bibie Beauty siku ya jana, anadai kwamba ni ukweli, lakini yeye hakuna kitu ambacho alichokifanya kwa sababu walienda tu akapati, na baada ya kupati basi yeye akaweza kurudi zake kwenye hostel. Lakini bibi Amira pia alikuwa anashangaa kwa sababu hicho ni kitu ambacho alikuwa aamini kwamba jamaa wetu anaweza kifanya. Basi na wakati walifika kwenye hostel walikuwa wanamuuliza kwamba je, anakumbuka kitu chochote, lakini anadai kwamba hakuna kitu ambacho anachokumbuka na anahisi kwamba hakuna kitu ambacho Alichokifanya na Bibi Beauty, lakini alikuwa ameshaanza kupanic kwa sababu hapa shuleni watu wote historia ambao wanayoongelea ni hiyo yake kwamba aliweza kufanya na Bibi Beauty mapenzi kwa kumlazimisha, lakini marafiki zake wote walikuwa wanashangaa kwamba ni njia gani ambao wanaweza itumia ili waweze kumsaidia jamaa wetu Jonathan, kwa sababu pia wao wanaamini kwamba jamaa wetu Jonathan hawezi fanya kitu kama hicho, hawezi mlazimisha bibi yoyote kufanya na yeye ngono, kwa sababu ni mtu ambaye anajiheshimu, hata kama huwa anazingua sometimes, lakini ni mtu ambaye anajiheshimu. Basi walikuwa wanajaribu kuumiza kichwa ni kitu gani ambacho watakachofanya, lakini Jonathan alikuwa ameshaanza kudai kwamba anataka mpigie babake simu ili akuje kudili na hii issue, lakini jamaa wetu Kelvin alifikiria kwamba inaweza kuwa ni kazi ya wao au ni kwa sababu alikataa kujiunga na wao. Basi ikabidi aweze kufunga safari hadi kwa wao wauni na kuweza kuwafahamisha kwamba alikuwa anatamani kuongea na mkuu wao, lakini mkubwa akamfahamisha kwamba yeye hana kitu cha kuongea na yeye, unless akawa amekubali kujiunga na wao, lakini akamfahamisha kwamba kama wanataka kuongea basi aweze kuongea na huyo mtu wake wa mkono. Lakini Kelvin hakuwa na namna, basi ikabidi aweze kumuelezea kila kitu kwamba yeye anahisi kwamba wanaendelea kumfuatilia Jonathan, ingawaje aliwaonya waweze kukaa mbali na jamaa wetu Jonathan, lakini wanamfahamisha kwamba wao hakuna kitu ambacho wanaweza mpea taarifa yoyote kwa sababu jamaa wetu amekataa kujiunga na wao, basi hakuna vile ambavyo wanaweza msaidia. Kama wanataka wamsaidie, basi itabidi Kelvin aweze kujiunga na wao ili waweze kumpea information zozote ambazo anazozitaka. Lakini Kelvin anawafahamisha kwamba yeye aweze kujiunga na wao, lakini pia wao wanamfahamisha kwamba kama hawezi kujiunga na sisi basi hakuna taarifa yoyote ambayo tutakayokupea, kwa sababu ni mtu ambaye huwa unazingua. Sisi tumetamani ujiunge na sisi kwa sababu tunaamini kwamba ukikuwa na sisi tunaweza fanya kazi kubwa na tunaweza tengeneza pesa mzuri, lakini wewe umeleta jeuri na kukataa kujiunga na sisi, basi hakuna taarifa yoyote ambayo tunaweza kupea. Usisahau kwamba huyu mkubwa wao ni mtu ambaye anakuanga na kigugumizi, basi na watu ambao wanakuanga na kigugumizi basi wanakuanga na hasira za karibu. Basi akaweza kumfahamisha mtu wake wa mkono kwamba aweze kukuja na wao waweze kuishia, kwa sababu jamaa kuna vile ambavyo wanaweza saidiana naye, kwa sababu jamaa ya kusaidiana ni jamaa wetu Kelvin aweze kujiunga na wao. Basi jamaa wetu Kelvin hakukuwa na namna, ikabidi aweze kurudi upande wa pili. Bibi Amira yeye bado alikuwa anaendelea kuongea na jamaa wetu Jonathan na kumfahamisha kwamba asijali, kila kitu basi itakuwa poa. Lakini kwa upande wa pili, kwa hiyo bibi ambaye anaye mkatazanga bibi Amira kukua karibu na Kelvin, basi alikuwa anaongea na rafiki yake na kumfahamisha kwamba basi itafika muda ambapo atamumiliki Kelvin, kwa sababu yeye anaamini kwamba bibi Amira hana lolote la kukua na jamaa wetu Kelvin. Na hapo hapo Amira alikuwa anakuja pia, huyo bibi akaendelea kumtishia na kumfahamisha kwamba asipokubali kukua mbali na Kelvin basi tukio lolote litaweza kumtokea. Baadaye bibi Amira wakaweza kufunga tena safari kwenye mkuu wa shule, basi wakaanza kufuatilia vile ambavyo huyo mkasa wote ulikuwa umeendelea, lakini bado hawajapata kitu cha kuprove kwamba jamaa wetu Jonathan basi hakufanya kitu chochote pamoja na Beauty. Basi na jamaa bibi Amira ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kumzingatia sana bibi jamaa wetu Jonathan, ingawaje bado hawajapata kitu chochote cha kuprove kwamba jamaa wetu Jonathan basi hakuweza kufanya kitu chochote, lakini ye bado alikuwa anaendelea kufuatilia na kuamini kwamba jamaa wetu Jonathan basi ni mtu ambaye hawezi mlazimisha Beauty kufanya naye mapenzi, ukizingatia kwamba Beauty ndo mtu ambaye alikuwa anaendelea kujipendekeza kwa jamaa wetu Jonathan. Basi kabidi aweze kufunga safari hadi kwa bibi Bella na kumfahamisha kwamba basi yeye haamini kwamba jamaa wetu Jonathan aliweza kufanya ile tukio, ingawaje watu wanaendelea kumfuatilia sana jamaa wetu Jonathan na kumfikiria kwamba Jonathan basi yeye ndo mtu ambaye aliyefanya ile tukio. Basi Jonathan alikuwa anashangaa kwa sababu hapa shuleni kila story ambayo inaendelea basi ni story ambayo inamhusu yeye, watu wote wanamuongelea yeye kwamba basi ni mtu ambaye ni wa ujinga sana na analazimisha wasichana kufanya na wao mapenzi hata kama hawataki. Basi na akaweza kupigiwa simu tena ya vitisho kwamba anahitajika aweze kuenda mahali, basi na aweze kuenda peke yake, asiweze kuenda na mtu yoyote. Basi hicho kitu kikaendelea kumfanya Jonathan aendelee kudata, kwa sababu anashindwa kwamba ni kitu gani ambacho anaweza fanya ili aweze kuepukana na ili tukio ambalo linalomtokea hapa shuleni kwao. Lakini wakati alimfahamisha Kelvin kwamba ameweza kupigiwa simu, Kelvin akamfahamisha kwamba asiweze kuenda mahali Popote peke yake. Basi baadaye ikabidi aweze kumfahamisha Kelvin kwamba yeye anataka kumpigia simu babake ili akuze kutatua ili issue ambalo liko hapa shuleni kwao. Huku upande wa pili kwa huyo bibi ambaye anayemzuianga Bella pamoja na Amira kumkaribia Kelvin, basi pia yeye leo alikuwa amekuja kwenye room lao na kukuja kuwafahamisha kwamba basi hataki ugomvi tena na wao, lakini bibie Bella yeye alikuwa hataki kumsikia huyo bidada kwa sababu anaamini kwamba ni bidada ambaye ni mieyusho na hakuna kitu chochote ambacho anaweza fanya. Huku upande wa pili kwa Jonathan alikuwa anamfahamisha Kelvin kwamba hapa kitu ambacho kimebaki ni kumpigia babake, lakini huku upande wa pili au wao pia walikuwa wanaendelesha ugomvi. Huku upande wa pili Jonathan aking'ang'ana vile ambavyo atakavyopata suluhu ya kuweza kutatua hilo issue ambalo wako nalo. Na hapo hapo shuleni wameshaanza kutoanisha makaratasi kwamba jamaa wetu Jonathan basi ni mtu ambaye ingawaje ni mtoto wa governor, lakini tabia zake ni tabia mbaya sana. Basi hapo Kelvin akaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano kwamba hizi vita zinaweza kuwa vita za siasa, kwa sababu babake na jamaa wetu Jonathan basi alikuwa anataka kugombea urais, maybe ndio maana wanataka kumharibia baba wake jina kupitia kijana wake Jonathan. Basi waweze kutengeneza skendo kwamba jamaa wetu Jonathan basi ni mtu ambaye anawachezea wanawake na baadaye anawaacha. Basi baadaye ikabidi waweze kupiga simu ili waweze kuletewa kutuma watu ambao watakao wasaidia. Huku upande wa pili kwa Bella pia alikuwa amesha data kwa sababu hiyo kesi basi inaendelea kuwa kubwa, ingawaje wameshakosa kitu ambacho kitakacho itatua na wameshakosa kitu ambacho bibi Beauty ametaka kufanya. Basi baadaye Jonathan alikuwa amekaa zake anashindwa ni kitu gani ambacho atakachokifanya, lakini alikuwa ameshampigia babake ili akuje waone vile ambavyo wanaweza maliza hiyo tatizo. Basi baadaye alikuwa anaenda kuangalia kama babake ameshafika, lakini wanaangalia kwamba basi bado hajafika. Basi hapo ndo jamaa wetu Jonathan anaendelea kudata kwa sababu anashindwa kwamba ni kitu gani ambacho atakachokifanya ili waweze kumaliza huo mkasa, kwa sababu issue inaendelea kuwa serious, ingawaje wanashindwa vile ambavyo watakavyomaliza. Basi wakati alikuwa anaendelea kuongea na babake na kumfahamisha kwamba basi wameshashindwa vile ambavyo watamaliza huo mkasa. Basi hapo hapo tunafahamishwa kwamba tuweze kukuwa tayari kuangalia sehemu yetu ya 5 na kwamba hiyo part 5 basi itakuja hapa karibuni. Kitu ambacho utakachofanya ni kuweza kusubscribe ili usiweze kukosa sehemu yetu ya 5 wakati tutakapo iachilia. Basi na hizi ndio matukio ambazo zitakazoendelea kwenye sehemu yetu ya 5. Basi usikose kuangalia sehemu yetu ya 5 kwa sababu hii ni movie ambayo ni kali sana, na usiweze kukosa kusubscribe ili usiweze kukosa sehemu yetu ya 5. Basi na hapa ndio itakuwa mwisho wa sehemu yetu ya 4. Basi wacha tuweze kuungana na wewe hadi sehemu yetu ya 5. Wacha tupatane next. Ciao.